Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumerudi hapa kwa Amina ambaye amesilimu juzi, mashallah, alhamdulillah. Amina, wakati umesilimu, manake sisi huwa ni online pia, huwa tunaweka nini online. Kuna dada yetu ambaye ameangalia video, ametoka pande ya Amerika, na dada yetu amepatiana, ameniambia ana zaka yake ndogo ambaye amepatiana, ambaye wewe utaangalia utapata mavazi ya Kiislamu na hiyo ingine utajua namna utakavyofanya. So dada yetu, amana yake ndio hii, utaikagua baadaye, ndio hiyo amana yake. Amenipatia akaniambia nikufikishie angalau ujiangalie angalie mavazi na angalau namna unavyofanya na namna unavyotaka kuendelea kimaisha. Lakini umeniambia ukipata madrasa unaweza enda boarding
Naweza enda ili nijue mpaka lugha.
ujue mpaka lugha. Inshallah basi itabidi sasa tufanye kazi kwa sababu kuna Aisha Center. Aisha Center tunaweza tukampeleka na akachukuliwa kule Aisha Center. So lakini family utakuwa umeipanga wako aje? Family ni kubwa ama ndogo?
Ule mdogo ako standard 8, kwa hivyo naweza kumwachia msichana wangu akae na yeye.
Mashallah, Allahu Akbar. Okay, basi hapa kuna kazi Waislamu. Inshallah basi itabidi tufuatilie. Msichana wako huyu anaweza kaa naye ni mkubwa eh?
Ni mkubwa amejikalisha.
Oh. Inshallah basi because hapa Aisha Center kuna shule iko hapa just hapa kabla hujafika Limuru hapa Kikuyu. Sigona. Aisha Center iko hapa tu karibu Aisha Center hapa karibu Sigona. Ni ya wasichana na nini, so tunaweza tuka arrange tukajua namna utakapo utaingia hapo Sigona. Ila kuna malipo ali,
Tajua tu
kuna malipo ile wakati tulikuwa pale, kuna malipo tutaongea na mudiri wa pale basi tujue mpangilio wa pale.
namba niko nayo
Na dada yetu hiyo ni nini yake amepatiana, so labda unaweza mwambia mawili matatu kwa sababu ataona. Dada yetu atamtaja jina manake yeye anajijua na anajua ametoa kwa ajili ya Allah. Kuna wale ambao wanatoa na wapendi kutajwa jina na nini, lakini ndio Uislamu huo. Lakini hii hatuonyeshane kwa ajili ya lia, tunaonyeshana ili aone amana yake imefika kwa muhusika, sije tukapatiwa tukaweka kwa mfuko. Unapata eh? Ungemwambiaje dada yetu?
Asante sana. Ningemwambia Mungu mpeanaji amuongezee mingi.
Amin, amin, amin.
Mungu ampe.
Aye, amin. Haya, Ali, na wewe utaongeza, manake sasa mambo ya dada yetu kwenda Markas, hapo kuna kazi na sio kazi ndogo, sio kazi ndogo.
mambo ya Allahu akbar. Hii ni kazi nzito.
Naam.
Kama kuna siku naendaga Jumatatu kibarua mpaka Thursday. Naendaga siku nne kibarua, Monday to Thursday.
Oh. Okay.
Friday siendangi. Sasa labda niongee na mkubwa wangu mbele, atanipatia ruhusa, anipe ruhusa kwa hiyo madrasa hiyo.
Unajua hiyo ni boarding.
Kuna option mara mbili.
Nitamuelezea.
Kama ni day, kuna option mara mbili, tunaweza tukampeleka Jamia. Jamia pia kuna nafasi, Jamia Mosque hapa town. So tunaweza kukuorganizia kama utakuwa ukienda siku tatu kazi, tukuorganizie pale Jamia Mosque. Jamia ni town center. Pale tutakuonyesha hiyo mosque, tukuorganizie pale. So itakuwa tu ni fair ya kwenda na kurudi. Si ndio hivyo Hassan Kariuki? Itakuwa ni fair. So fair tutaongea na Waislamu, tutapata hiyo fair ya wewe kuwa ukitoka kwako hizo siku kama ni tatu au ni mbili utakuwa uko off, unaenda pale Jamia unasoma. Kama sio hivyo, kama ni boarding, boarding ni mahali unaingia unakaa miezi 3 kabla ya kutoka. Unaona eh? So ni wewe utachagua baina ya hizo mbili. Yeah.
Sasa unajua ukiamua kitu sasa ingia yote na mwili yote ya kabisa, afadhali boarding.
Naam. Yeah. Yeah. Afadhali boarding.
Juu kazi sio maana sana kama Mungu.
Mashallah.
Mashaallah.
Mashallah. Hai.
Mashaallah.
Kazi unapata kwingine.
Mashaallah.
Kabisa.
Lakini Mungu utapata mwingine.
Yeah, ni kweli.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia afya ya kutembelea dada yetu. Dada yetu Amina alisilimu juzi.
Yani ako Muislamu siku mbili, juzi, jana na leo. Juzi alisilimu wakati kama huu, kwa hivyo ako Muislamu siku tatu. Na Waislamu nasikia anavyosema, anasema Uislamu ataingia nzima nzima. Tunaambia aende day, anasema hapana, anataka boarding. Na akatuambia kuna ndugu yake pia alisema anataka kuwa Muislamu, atatupeleka kwake mahali ndugu yake yuko, naye pia tumshikie shahada. Kama atataka yeye pia boarding, tupangie boarding. Kama atataka day pia tumpangie day. Hii kazi ni kazi ya Waislamu wote, ndugu zanguni. Waislamu wote ni madai. Angalia mtu anasilimu jana, anasema anataka boarding, hataki tafash, anataka ajue Uislamu kindani. Na ukifika madrasa, madrasa iko na gharama, mandugu zangu, na ni jukumu yetu sisi sote Waislamu kusimamia dada kama huyu na huyo ndugu yake ambaye anatuambia anataka kusilimu. Wote wanafaa wasimamiwe, waweze kusoma, wajue Allah na wajue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wajue Qur'ani ndio kitabu chao. Kwa hivyo Waislamu tuwe tayari kuichangia kazi hii ya da'wa. Hawa ni muallafatul qulub, sisi ndio mandugu zao, hawana mandugu wengine. Waislamu ndio mandugu zao. Mahali walikuwa wametoka na hawataweza kurudi waseme leteni fee ya madrasa, mimi naenda kusoma. Kwa hivyo ndugu zanguni, tuwe tayari kuwagharimia hao mandugu zetu kwa jumla, tuwagharimie dawa. Mimi yangu hayo ni machache tu, lakini tuko na namba ya madrasa, tunaongea na mudhiri, tutauliza nafasi iko, na anataka aongee ajue Kiarabu, vile Waislamu wote wanajua Kiarabu. Walaalayaal, maanta waad aragtaan meesha aan taagannahay, Ilaah dartii halkaa u taagannahay. Gabadhan walaasheena way soo muslintay, haddana waxayna leedahay nin walaalkeeda aad doonaya inuu muslim noqdo. Ayada nafteeda waxay leedahay inaan madraso boarding aadaan rabaa, oo luuqadda aan barto, oo qur-aanka aan barto, oo xadiidka aan barto. Walaalayaal, waa mas-uuliyad annaga ina saaran. Waxaan doonaynaa dadkan masaakiinta oo mu'allafatul soo muslimay in aan garab u noqonno, oo wixii qarasha loo baahan yahay aan ka bixinno. Intaasaan idiin soo jeedinaya walaalayaal, waad arkaysaan dacwada jumlada aan jumla aan dacwada garab u noqonno, dadka mu'alafiintan aan garab u noqonno. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustadh Hassan,
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
umesema unaitwa nani? Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu. Maana tumekutembelea na dada yetu pamoja aliyesilimu juzi. Tumekutembelea. Sasa wewe uko, hebu tuambie jina lako.
Kwa majina naitwa Samuel Waruru na ningependa kusilimu.
Sam, ungependa kusilimu. Na kabla hujasilimu ulikuwa unashiriki kanisa gani?
Pefa.
Pefa. Na wewe dada ulikuwa unashiriki Pefa?
Mimi kwa Catholic.
Ulikuwa Catholic. Naona dada alikuwa Catholic na ndugu yake ni Pefa. Yaani hawaendi kanisa moja. Allahu Akbar. Lakini leo wataenda msikiti moja. Ndugu yangu umesema unaitwa Karura? Karura, uko tayari kuwa Muislamu eh? Karibu sana katika Uislamu.
Asante.
Unanyanyua kidole yako kwa kulia hivi. Hii ya kulia, ya kulia.
Oh, ya kulia.
Ya kulia, yes.
Oh.
Hii ndio mkono wa kulia, ile ni kushoto.
Kushoto.
Sawa. Hii ni ishara ya kusema Mungu ni mmoja. Sawa ndugu yangu. Sema ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi,
hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki
hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Kwa hayo machache ndugu yangu, umekuwa Muislamu. Kuna mzigo umebeba?
Pengine kuna uzito umepunguza.
Mm.
Kwa hiyo machache umekuwa Muislamu.
Asante.
Sawa ndugu yangu, ungependa jina ya Kiislamu gani? Kuna Muhammad ambaye ndio Mtume Muhammad, kuna Isa ambaye ni Yesu, kuna Yahya ambaye ni Yohana Mbatizaji, kuna Musa ambaye ni nabii wa Mungu, kuna Haruni ndugu ya Musa nabii wa Mungu. Ungependa jina gani?
Lazima uchague hizo ama
Yoyote ile unataka.
na Abdul.
Abdul. Abdul lazima ifuatilie Abdurrahman,
Lazima kuwa na jina ingine.
Mm.
Abdurrahman, Abdulmalik.
Abdul Aziz, Abdul Malik, Abdul Karim, Abdul Malik.
Abdul Malik.
Karibu sana Abdul Malik. Karibu sana ndugu yangu. Karibu katika Uislamu.
Asante.
Waislamu ni wanadamu na wanadamu wanaweza kosea, lakini Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, imenyoroka, haiwezi kosea. Sawa ndugu yangu. Kwa hivyo unafata dini ya Kiislamu vile inakuamrisha. Usifate Waislamu. Utakuta Muislamu amekaa barabarani anakula mugoka. Mwingine ni mlevi, mwingine ni msema uongo. Kwa hivyo Waislamu ni wanadamu, wanaweza kosea, dini haikosei.
Yeah.
Sawa ndugu yangu, karibu sana katika Uislamu. La pili, nataka tujue unafanya kazi gani, kama wewe ni mwanafunzi unasoma wapi? Je, baada ya kusilimu unataka uende usome dini yako ama namna gani?
Mm. Ah,
Utajieleza.
mimi ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Mtakatifu Paulo hapa Limuru. Na ningependa after nimetoka hapa niweze kujua kwa upana dini ya Uislamu na pengine hata niweze kusoma zaidi.
Zaidi.
Mm.
Je, ungependa kwenda boarding ama unataka kwenda day? Utatuambia. Kusoma dini.
Kusoma dini. Ningependa kusoma boarding
Ama day ile itapatikana yoyote.
ama day yeyote. Mm.
Mashaallah, karibu sana ndugu yangu katika Uislamu. Wewe ni msafi kama na huko unasomea nini na umebakisha miaka mingapi?
Nimebakisha mwaka moja huko St. Paul's University. Nasomea Criminal Justice and Security Studies na nimebakisha mwaka moja ndio niweze kugraduate.
Oh.
Mm.
Criminal Justice and Security Studies.
And Security Studies.
Hiyo ni kazi kubwa.
Hiyo ni ya DCI.
Criminal Justice and Security Studies. Allahu Akbar. Allah amekufungulia kifua chako. Tutasaidiana ile mahali tunaweza na mahali hatuwezi pia tunaachia Muumba, yeye ndio anajua vile atatufanyia. Sisi tutaeleza Waislamu. Sema umebakisha mwaka moja. Je, within hii one year unaweza enda day ukasoma ile masaa, uko na nafasi?
Mimi niko available.
Uko available eh? Mashaallah. Ndugu yetu mashallah amesilimu akaitwa Abdul Malik.
Abdul Malik.
Allahu Akbar. Abdul Malik mwenye kumiliki ufalme yote duniani na mbinguni.
Nzuri hiyo.
Abdul Malik. Abdul Malik yani mja wa mwenye kumiliki ufalme ya ulimwengu yote na ya mbinguni.
Mja wake.
Yani mja wake. Sasa Waislamu, ni jukumu letu sisi sote, kwani huyu ndugu yetu amesilimu na dada yetu alikuwa amesilimu, lakini akatuleta leo kwao nyumbani hapa, akasema kuna ndugu yake pia anataka kusilimu. Abdul Malik mmemwona amesilimu na alikuwa na jina nyingine, saa hii jina yake ni Abdul Malik na ana mahitaji. Lazima tusomeshe wale watu wamesilimu, tuwagharimie, ni wajibu wetu na ni haki yao, sababu mtu akisilimu ukimwacha tu hivi, baadaye utaona ame backslide, anasema basi mimi nilikuwa Muislamu lakini sikupata elimu. So ili asitulaumu lazima tupatie elimu. Kwa hivyo Waislamu ni jukumu letu na mnaona, kwa hivyo mtayarishe mchango wenu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nageuka pande hii, huyu ni kijana ya huyu mama yetu Amina. Sasa yeye tunampatia jina tu, ajichagulie ile anapenda. Haya, chagua jina lako baba.
Abdi Muhammad. Abdi Muhammad.
Abdi Muhammad, hiyo ni jina mbili.
Abdi.
Abdi. Abdi ni mja. Abdi gani? Abdurrazaq, Abdurrahman, Abdulkarim.
Abdi Karim.
Abdi Karim. Karibu sana Abdi Karim, wewe ni Muislamu Abdul Karim, kuanzia leo jina lako ni Abdul Karim, sawa? Karibu sana. Haya, Ustadh Hassan Kariuki, nafasi yako sasa. Acha nimpatie Ustadh Hassan naye aongeze mawili matatu. Abdul Malik, karibu sana.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri nitaongea kwa lugha kwanza kidogo. Nitaguzia lugha Kikuyu kidogo kwa sababu hapa niko katika hii kijiji, ukiangalia majority wale wako hapa ni watu wa Mlima Kenya. Na ndacokia ngatho muno ni undu wa guka gicagi giki gitagwo atia? Gitagwo Huruma, na gĩ thĩinĩ wa Runda katika thĩinĩ wa county ya Nairobi, Karura Forest na Nairobi, tiguo? Oh. Ngwĩciria andũ arĩa matũroraga mũno thĩinĩ wa YouTube itũ ya Salim Daawah Kenya, especially Agĩkũyũ. Nĩngwenda kwaria na Gĩkũyũ ndĩmere atĩrĩrĩ, andũ aya me gũkũ othe ũrona gũkũ Kiambu, mũmenye othe nĩ Agĩkũyũ, na Agĩkũyũ aingĩ ũngĩrora matirĩ makinyĩrwo nĩ ũithĩramu. Tondũ ta rĩu ona Amina dada yetu twacemanirie nake, twacemanirie nake oro ũguo, agĩkora tũkĩaria na andũ thĩinĩ wa barabara tũrũgamĩte, nake akĩrũgama agĩthikĩrĩria ũrĩa tũraria. Tũtanarĩkia rĩ, augire arenda gũtuĩka mũithĩramu tondũ aiguire maũndũ marĩa atarĩ erwo nĩ mũndũ ona ũmwe. Ona kũrĩa athiaga gũthoma kanitha ndarĩ erwo ũndũ ũkoniĩ ũithĩramu. Andũ meragwo ũiru wa ũithĩramu no matiĩragwo wega wa ũithĩramu nĩ atĩa. Na nĩ tũrakĩaririe nake na aragĩtuĩka mũithĩramu. Na gũkũ gwitũ Central nĩ gũkwendekana andũ tũnyitanĩre hamwe na aithĩramu arĩa me Nairobi, na especially aithĩramu arĩa mena ũhoti. Tigai kwĩhitha kũrĩa ta mataũni-inĩ, gũikara taũni-inĩ, ũkai na gũkũ icagi-inĩ. Gũkũ icagi-inĩ nĩ gũkwenda andũ mamenyithio ũithĩramu nĩ kuga atĩa. Ũkai mũnyitanĩre hamwe na ithuĩ, tũgokaga gũkũ ona ngorwo nĩ mũthenya wa kiumia kana Jumamothi, tũkoyana ithuothe tũgoka gũkũ tũkaria na andũ. Andũ nĩ kwĩrwo maheagwo ũhoro, no rĩu tũgĩikara na kũu taũni rĩ, mũtirahe andũ ũhoro rĩ, mũndũ agakua atoĩ ũithĩramu nĩ kĩ. We ndũgecirie atĩ waikara taũni ndũkorio. Andũ aya me gũkũ othe no kinya we mũgĩkũyũ no ũkorio. Nĩ wamakinyĩirie andũ anyu? Ĩĩ nĩamakinyĩirie, ĩĩ ndiamakinyĩirie. Ngai no kinya agakũria. Ũguo no ũikare taũni wĩcirie atĩ starehe, ũikarage kũrĩa taũni starehe ugage atĩ ndũkorio, no kinya ũkorio nĩ Ngai. Nĩ wakinyirie ujumbe kũrĩ andũ anyu? Ukauga ĩĩ ndakinyirie kana ndiakinyirie. Ũguo nĩ ngwenda tũcirikiane hamwe, tũke gũkũ mĩena ĩno ya Kiambu, ta rĩu tũ Kiambu County, na twauma gũkũ tũgũthiĩ Murang'a County. Kwa hivyo nilikuwa naongea na lugha ya kinyumbani kidogo, kwa sababu hapa majority wale wako hapa ni watu wa kwetu, watu wa Kikuyu ambaye ndio kabila kubwa katika Kenya hii. Na kwa kusema kweli, kabila ya Kikuyu wale Waislamu ni wachache sana, yaani wako chini sana, ndio minority katika zile kabila kubwa katika Uislamu. So inatakikana dawa ifanyike sana upande hii ya Central, na naomba pia wale wa Kikuyu pia wako mjini, tuache kukaa mjini. Tutokage tunakuja huko tunashirikiana pamoja, tunafikishia watu wetu dawa. Bila kuelezwa mtu angejua. Kama hatungemueleza huyu mama angejua, na kama huyu ndugu yetu angeelezwa pia angejua kule anasoma, anasema nasikia na wale wanasoma naye pale kwa shule pale university. So ni vizuri sana tuwe tunakuja huko tunajaribu kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Na kama mnavyoangalia area hii mnaona ni kijiji. Hii ni kijiji, ni slums. Na huyu kijana unasikia anasoma university. Kwa hivyo kwanza huyu kijana anataka usaidizi mkubwa ili aweze kumaliza masomo yake na aweze kusoma dini. Nataka tumpangie vile atakuwa anaenda university, kwa sababu masomo yake lazima aendelee naye, na vile atakuwa anasoma dini. Kwa hivyo lazima tumwangalie mama yetu naye pia lazima tujue vile atasoma. Na huyu kijana pia lazima tujue vile atasoma. Wajue Uislamu. Wakijua Uislamu, huyu kijana akijua Uislamu especially wa university, atakuja ataoa Muislamu, atazaa Waislamu, kizazi kinaanzia hapo. Huyu kijana naye akishakuwa mkubwa atakuja ataoa Muislamu, atazaa watoto Waislamu. Kwa hivyo generation inaendaga namna hiyo, kama mimi vile nilianzisha kwetu. Sasa mimi nilianzisha kwetu nyumbani, watoto niko nao, Waislamu. Sasa wao watoto wangu watakuja kuzaa Waislamu. Kwa hivyo ni vizuri sana tujaribu tufanye dawa. Tufanyeni dawa, tuache kulala mijini. Mijini hakuna kitu na kusaidia naye. Mjini ni starehe tu, lakini huko mashambani inatakikana dawa ifike kwa kila mtu.
Kwa hivyo sina mengi ya kusema. Wacha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri tutaendelea hapa mtaani tupigapiga dawa kidogo tuone namna gani inshallah.
40 Qur'ani. Haraka haraka.
40 40 Qur'an.
Mungu anasema uwe Muislamu. Ukiwa Muislamu unaenda mahali unapata faida gani?
Unapata faida gani?
40 40 Qur'ani.
40 40 inasema afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
Ehe. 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 Eh. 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 Eh.
Twende msikitini baba.
Unasikia, ukiwa Muislamu unaingia paradise.
Paradiso.
Utaingia paradise forever.
Yes.
Alafu ukiwa Muislamu mambo yote Mwenyezi Mungu amekufanyia wepesi. Ukifa hakuna mambo ya kupelekwa mochari, kwenda kuwekwa kwa friji na nini, kwenda kupasuanishwa mwili, hapana.
Ati upigwe na barafu
Ukifa unaoshwa, alafu unafungwa na kitambaa nyeupe, unazikwa.
unazikwa tu.
Hakuna mambo ya sanduku, hakuna mambo sijui ya suti. Suti unapewa wakati uko hai, hiyo ingine hakuna.
Kama uko hai tunakupatia suti.
Alafu naenda paradise.
Yes.
Unaenda paradise.
Paradiso
Kuna siku ya kufufuliwa viumbe,
Siku gani?
ya mwisho, the day of judgment.
siku ya mwisho ya kiyama. Hatujaambiwa exactly the day, ni the day of judgment. Hatujaambiwa ni siku gani haswa, lakini kuna judgment day. Mungu ndiye anajua. Ukifufuliwa, ukifufuka, kama ulikuwa Muislamu na ulifanya vitendo vizuri, unaingia paradise.
Nani saa hii Muhammad iko wapi?
Saa hii Muhammad amezikwa, ako Makka. Amezikwa Madina. Muhammad, yeah.
Okay.
Ako Madina. Ukienda Madina, ukienda katika kama ni hija, utaona kaburi yake pale Madina.
Utaona kaburi yake.
Venye Ibrahimu alikufa akazikwa, kwa sababu wote walikuwa wanadamu, lakini walipata kitu tunaita revelation kutoka kwa Mungu. And that's why katika Uislamu ni haramu kuabudu nabii yoyote, because you will go to hellfire. Unafaa kuabudu Mungu ambaye Mungu hapatikani na umauti.
Now Yesu ulisema ati iko wapi?
Yesu yuko hapa. Yesu alinyakuliwa kulingana na Qur'ani. Qur'ani 2, Qur'ani 4 200,
4.
555. Haya, kesho.
Qur'ani kumeadhiniwa.
Haya, tukutane kesho, tunaitwa Jadwa na Mungu
Yesu amenyakuliwa, iko katika Qur'ani 4:158. Mwenyezi Mungu alimnyanyua akaenda kwake,
alimnyanyua
He's alive.
atarudi. Yeah, is alive.
He's alive. Muhammad is dead.
Yeah, atarudi alafu ataoa na atakufa, kwa sababu yeye ni binadamu.
Ibrahim.
I will give you.